Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza kufanya,
unaweza
unaweza kutenda
mambo,
mambo
mambo,
makubwa.
Yesu,
Unaweza,
Yesu unaweza, oh, Yesu,
unaweza kufanya, unaweza kutenda
yeza mambo,
mambo
mambo makubwa,
makubwa. Unaweza,
unaweza, Yesu unaweza, weza kufa, unaweza,
unaweza kufanya, unaweza
weza kutenda mambo, mambo, mambo makubwa, Yesu unaweza, Yesu unaweza,
kutenda makubwa. Unaweza, unaweza kufanya,
Rimo shatara baba baba baba, unaweza,
unaweza
manderebo shakatara baba, mambo,
kutenda makubwa.
Bwana
Unaweza,
unaweza, Yesu unaweza,
unaweza kufanya,
weza kufa, unaweza, unaweza kutenda mambo,
unaweza kutenda makubwa.
yeah.
Unaweza,
Unaweza, Yesu unaweza,
unaweza
Ripo shamakanda rabasita, unaweza,
kufanya, unaweza
weza kote mambo, mambo makubwa, Bwana
kutenda mambo makubwa. Unaweza,
unaweza zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya, unaweza, Yesu unaweza, yeah.
unaweza kufanya,
Unaweza.
unaweza
Riposha makanda rabababa, mambo, mambo makubwa, Yesu
kutenda makubwa. Unaweza,
unaweza, yeah. Hello, shalom, shalom. Karibu katika madhabahu ya maombi ya Shushani. Tunamtukuza Mungu kwa ajili yako na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa tunaanza mwezi wa nane, namba 8, Inawakilisha mwanzo mpya. Namba 8 ni namba ya mwanzo mpya. Number 8, the number of new beginnings. Namba inayowakilisha mwanzo mpya. Kwa hiyo Mungu amenituma nije nikwambie ya kwamba haijalishi mambo gani umepitia, lakini katika mwezi huu wa 8 mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yako. Mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yako. Mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yako. Huu ni mwezi wa 8 na haijalishi historia gani umepitia, historia mpya inaenda kuandikwa kwenye maisha yako.
Amen.
Historia mpya, natangaza kinabii juu ya maisha yako ya kwamba historia mpya inaenda kuandikwa kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika Isaya 43 mstari ule wa 19 ya kwamba tazama, nitafanya jambo jipya.
Yes.
Nitafanya jambo jipya. Je, hamkulijua? Nitatoa mito, nitafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. Nitafanya jambo jipya. Isaya 43 mstari ule wa 19. Na kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 11. Samueli wa kwanza, andika hayo maandiko. Nimesema Isaya 43 mstari wa 19, lakini pia Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema tazama, nitafanya jambo jipya katika Israeli, na wale ambao watasikia masikio yao yatawasha. Wale ambao watasikia masikio yao yatawasha. Mungu anaenda kufanya mambo mapya katika huu mwezi wa 8, ukiwa ni mwezi wa mwanzo mpya, na mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Yes, mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu anaenda kufanya mambo mapya. Mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yako. Hautakuwa, na nataka kukuhakikishia tu ni kwamba hautakuwa jinsi ulivyo. Utakuwa mtu wa tofauti sana. So nataka twende katika maombi, tumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa 8. Tumwambie Mungu asante, lakini tumwambie Yesu, fanya jambo jipya katika maisha yangu katika mwezi wa 8.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya jambo jipya katika maisha yangu katika huu mwezi wa 8. Ile Ayubu sura ya 8 mstari wa 7, Biblia anasema mwanzo wako japoonekana kuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Mwanzo wako japoonekana kuwa ni mdogo, mwisho wako utaongezeka sana. Isaya 46 mstari wa 10. Isaya 46 mstari wa 10, Biblia inasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo ambayo hayajatendeka bado. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo ambayo hayajatendeka bado. Kwa hiyo Mungu anaenda kufanya ile Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwezi wa 8 ni mwezi wa mambo mapya kutokea katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Historia mpya inaenda kuandikwa kwenye maisha yako. Yohana sura ya 1 mstari wa 1. Yohana sura ya 1 mstari ule wa 1, Biblia inaeleza Yohana sura ya 1 mstari wa 1, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mwanzo, hapo mwanzo Mambo mapya, mwanzo mpya unaenda kutokea katika maisha yako. Haleluya!
Amen.
Inua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu.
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 Hey Yesu, asante kwa zawadi ya mwezi wa nane.
Ee Yesu, asante kwa zawadi ya mwezi wa Ee Yesu,
Hey Yesu, asante kwa zawadi ya mwezi wa nane.
asante kwa zawadi ya mwezi wa nane.
Asante kwa zawadi ya mwezi wa nane.
Asante kwa zawadi ya mwezi.
Hey Yesu, asante kwa zawadi ya mwezi wa nane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Yesu, asante kwa zawadi ya mwezi wa nane. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa nane. Ripo shama kata raba yanda rama kata raba kanda raba ba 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 yamakateria pakanda rama kata raba.
Ee Yesu, Yesu, asante wema,
Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kwa zawadi ya mwezi wa nane. Mwambie Mungu asante kwa zawadi ya mwezi wa nane. Mwambie Mungu asante kwa zawadi ya mwezi wa nane. Raposha makanda riaba ipakanda riaba ba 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 yatere pakata rama kanda raba yakata rama kanda.
Yesu,
Thank you Jesus. Ipokaterianda raba ba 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 ba. Asante kwa afya njema, asante kwa baraka, asante kwa ushindi, asante kwa neema yako. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunakuabudu, tunakushukuru, tunakutukuza. Hey Yesu, asante kwa zawadi ya mwezi wa nane, mwezi wa mwanzo mpya. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunasema asante. Asante kwa kuwezesha familia yetu kuingia mwezi wa nane. Asante kwa kuwezesha watoto wetu kuingia mwezi wa nane. Asante kwa kuwezesha kanisa letu kuingia mwezi wa nane. Asante kwa kuwezesha kampuni yetu kuingia mwezi wa nane. Asante kwa kuwezesha ofisi yetu, biashara yetu kuingia mwezi wa nane. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Asante kwa zawadi ya mwezi wa nane. Asante Yesu kwa zawadi ya mwezi wa nane. Ripakata raba kanda raba shakata raba yakotori aba ba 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 yanda raba kata raba ba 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 yanda raba ba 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 yamakanda raba ba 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 yamakata raba ba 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 yanda raba ba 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 ba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu, katika huu mwezi wa nane mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika huu mwezi wa nane mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu. Katika huu mwezi wa nane, mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika huu mwezi wa nane, mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yangu.
Unaweza ukafikiri ni kitu cha kawaida tunaomba, lakini sio tu kwamba mambo mapya yanaenda kutokea, lakini Mungu anaenda kusababisha na wewe uwe na vitu vipya.
Yes.
Ushawahi kuona mtu anaambiwa hana jipya yule, hana jipya, hana jipya. Katika jina la Yesu, huu mwezi wa nane utakuwa na mapya.
Amen.
Huu mwezi wa nane utakuwa na mapya.
Amen.
Habari mpya zitazungumzwa kuhusiana na wewe katika mwezi wa nane.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ufunuo mpya unaenda kutokea kutoka kwako kwenye mwezi wa nane.
Amen.
Biashara mpya inaenda kuanzishwa kutokea kwako katika mwezi wa nane.
Amen.
Huduma mpya inaenda kuzaliwa kutokea kwako katika mwezi wa nane.
Amen.
Kuna mtu anaenda kuhamia kwenye nyumba mpya mwezi wa nane. Ripo shamakata, inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Mwezi wa nane, mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yangu. Mwezi wa nane. Hey, Yesu, fanya jambo jipya kwenye maisha yangu mwezi wa nane, katika jina la Yesu. Mambo mapya yanaenda kutokea kwenye maisha yangu mwezi wa nane, katika jina la Yesu. Mambo mapya yanaenda kutokea kwenye maisha yangu mwezi wa nane. Andika riposha makatara baba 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 baba. Omba, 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 omba. Yamakataria bakaneria basaka ipokataria baba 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 baba. Katika jina la Yesu, mambo mapya yanaenda kutokea kwenye maisha yangu mwezi wa nane, katika jina la Yesu. Sikusikii unaomba, sikusikii unaomba, sikusikii unaomba, sikusikii unaomba. Omba, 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 omba. Rabakata rababa baba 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 baba. Emakanderia bashatariaba. Ipakataria baba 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 baba. Yanderia baba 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 baba. Yandaria baba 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 baba. Yandaria baba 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 baba. Yamakataria baba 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 baba. Yamakatara pakataraba. Yeketere mashakataria baba baba baba. Yepakanda baba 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 baba. Yekataria bakanda baba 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 baba. Yenderebo shamakataria bakanda. Yebokandere baba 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 baba. Yenderebo shamakatara baba baba baba. Yenderia makatara basana. Yenderia makatara bakanda baba. Yenderia bakatara baba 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 baba. Yenderia bashakatara baba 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 baba. Imakanderia bashakara baba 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 baba. Ibakandaria baba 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 baba. Imakateria baba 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 baba. Ibakanderia baba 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 baba. Ibakanderia baba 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 baba. Yanderebo shamakataria baba. Yanderebo shapakatara baba baba. Inderia baba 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 baba. Sakatara baba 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 baba. Yanderia makataria baba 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 baba. Ipakateria raba katara baba baba. Inderia bashakataria baba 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 baba. Yanderia bakataria baba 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 baba. Yanderebo shamakataria baba baba. Yanderebo kataria baba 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 baba. Yandaria bakatara baba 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 baba. Ipakataria ndere baba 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 baba. Imakanderia bakataria baba baba baba. Yanderia bashakataria baba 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 baba. Yandere bakataria ndara baba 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 Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mambo mapya yakatokee kwenye maisha yako kwenye huu mwezi wa nane katika jina la Yesu.
Amen.
Ukaingie kwenye ofisi mpya kwenye huu mwezi wa nane katika jina la Yesu.
Amen.
Biashara mpya, naona biashara zinafunguliwa, mtu anakata utepe, biashara mpya inafunguliwa mwezi wa nane. Get ready, get ready, get ready. Jiandae, jiandae, jiandae. Rikotorima kandaria baba. Naona visa ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu, visa ambayo umestruggle kwa muda mrefu kuipata, this month, mwezi wa nane, visa hiyo inaenda kupatikana.
Oh, yes.
Hautaamini kinachoenda kutokea. This is the Lord. Na huyu ndio Mungu anayezungumza kupitia madhabahu ya Shushani. Unakwenda kuthibitisha na unakwenda kuleta ushuhuda katika madhabahu hii ya kwamba mwezi wa nane Mungu amefanya jambo jipya. Rikaterema kandaria baba baba baba. Naona engagement, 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 engagement.
Oh, yes. Oh, oh, yes.
I can hear engagement, engagement. Naona engagement, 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 engagement after engagement, engagement after engagement, engagement.
Amen. Amen.
Somebody is gonna be engaged this month of August. Rimo katarabakane baba.
Hallelujah.
Ah, mambo mapya yanaenda kutokea katika maisha yako mwezi wa nane. Naona msingi unachimbwa, mtu anaanza kujenga mwezi wa nane, ujenzi unaanza mara moja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, yes. Amen. Amen.
Naona mgonjwa aliyekaa hospitali kwa muda wa zaidi ya miaka 3 anatoka hospitali mwezi wa nane.
Oh, yes.
Raba kande riba kata raba baba.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey! Anatoka hospitali mwezi wa nane. Pokea uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naona ndugu ambaye aliondoka nyumbani muda mrefu, muda mrefu mpaka mawasiliano yakapotea.
Yes.
Ndugu aliondoka nyumbani muda mrefu mpaka mawasiliano yakapotea, anarudi nyumbani mwezi wa nane.
Amen.
Mwezi wa nane anarejea. By the way, huyu ni Mungu kuthibitisha kwamba Mungu ni Mungu anaongea. Kuna connection inaenda kutokea isiyokuwa ya kawaida. Ataanza huyo ndugu ataanza kuwatafuta very soon, mara baada ya maombi haya huyo ndugu ataanza kuwatafuta, hatotulia mpaka awapate, hatotulia mpaka awapate. Receive it in the mighty name of Jesus.
Amen.
Naona mume anarejea nyumbani, naona mume anarejea nyumbani.
Wait.
Mume wako aliondoka nyumbani.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Umefanya kila njia, umetafuta washauri, umeenda maeneo mbalimbali, umeenda mpaka kwa viongozi, lakini haikuwezekana. But by the power of the living God, kwa nguvu ya Mungu aliye hai, mwanzo mpya unatokea, mambo mapya yanatokea, mume anarejea. By the way, itakuwa kama ni mshangao, itakuwa kama ni mshangao, utakuwa kama vile unaota ndoto. Zaburi 126 mstari wa kwanza, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama vile waotao ndoto. Ndipo aliposema Bwana amewatendea mambo makuu, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Tukifurahi.
Yeah! Yeah, Yesu. Mwezi huu wa nane sio tu kwamba Mungu anaenda kufanya mambo mapya, bali pia anaenda kufanya mambo makubwa.
Amen.
Amen.
Hallelujah. You have been a person of small, small stuff.
Amen.
Small, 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 small. Kidogo kidogo, vitu vidogo vidogo. Mwezi huu wa nane anaenda kufanya mambo makubwa. Tunaanzia hapo hapo kwenye Zaburi 126. Zaburi 126 ule mstari wa tatu. Iziti wa tatu. Bwana alitutendea Mambo umefika pale Zaburi 126 mstari ule wa 3. Umeona hapo, tukianzia mstari wa pili, Biblia inasema na ulimi wetu kelele za furaha, ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Ee Yesu, tenda mambo makuu katika maisha yangu mwezi huu wa 8.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Alafu mstari wa 3 anakonfirm, anasema Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Mimi nakwambia hata kama ulikuwa na majonzi, mwezi huu wa 8 lazima unaenda kufurahi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ee Yesu, fanya mambo makuu kwenye maisha yangu mwezi huu wa 8. Fanya mambo makuu. Haleluya.
Amen.
Katika ile Zaburi 136 mstari wa 4, Zaburi 136 mstari wa 4, Biblia inasema wewe peke yako wafanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zako ni za milele. Zaburi 136 mstari ule wa 4. Kwenye ile Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno, mambo makuu na ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo na tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Waefeso 3 mstari ule wa 20. Kwenye Ayubu sura ya 9 mstari wa 10. Ayubu sura ya 9 mstari wa 10, Biblia inasema atendaye mambo makuu yasiyotafutikana na mambo ya ajabu yasiyo na idadi. Ayubu sura ya 9 mstari wa 10, lakini pia Ayubu sura ya 5 mstari wa 9, Ayubu sura ya 5 mstari wa 9, atendaye mambo makuu yasiyo tambulikana na mambo ya ajabu yasiyo na idadi. Haleluya.
Amen.
Hey, Yesu, fanya mambo makuu katika maisha yangu. Are you ready for this?
Amen.
Uko tayari kwa ajili ya hii?
Amen.
Anaweza kufanya mambo makubwa, mambo makubwa yanaenda kutokea. Inua mikono yako juu, piga kelele. Hey, Yesu!
Hey, Yesu.
Fanya mambo makuu katika maisha yangu mwezi wa 8.
Fanya mambo makuu katika maisha yangu Mwezi wa
Hey, Yesu, fanya mambo makuu katika maisha yangu mwezi wa 8.
Yesu. Fanya mambo makuu maisha yangu Mwezi wa Hey, Yesu.
Hey, Yesu, fanya mambo makuu katika maisha yangu mwezi wa 8.
Fanya mambo maisha yangu Mwezi wa
Paza sauti yako, rebo shama kana raba baba baba ana raba baba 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 baba. Repo shama kate rebakanda mata raba baba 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 yamba baba shatari ande reba kata baba yene rebo kata raba baba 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 yepo kanda raba baba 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 yana raba kata yana raba baba baba ipakande raba baba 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 yamakande reba kata raba baba baba ipakata raba baba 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 ipakande raba baba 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 ikata raba baba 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 ikata raba baba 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 rapakanda raba baba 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 yanda raba baba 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 yamakata raba baba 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 yapakande raba baba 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 ikande repakata raba baba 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 ikata raba baba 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 yande remakatoria baba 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 ikoterianda raba baba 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 ikanda Ba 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 ba. Ikataria ba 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 ba. Ikataria ba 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 ba. Ikataria ba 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 ba. Rapakanda ba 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 ba. Ikanderia ba kataria ba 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 ba. Yanderia ba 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 ba. Ramakatoria ba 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 ba. Ipakanaria ba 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 ba. Yanderia ba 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 ba. Rapakatara ba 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 ba. Yanda ba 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 ba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Torati 28, Torati 28 mstari wa 12. Torati 28 mstari wa 12, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Biblia inasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kubarikia kazi yote ya mkono wako. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Katika jina la Yesu, mwezi wa nane mbingu zitafunguka kwa ajili yangu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwezi wa nane mbingu zitafunguka kwa ajili yangu.
Amen.
Ukisoma ile Mathayo sura ya 3 kuanzia pale mstari ule wa 14 na kuendelea, Biblia inasema Yesu alipopanda kutoka kwenye maji, mbingu zikafunguka na sauti ikatoka ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Mbingu zikafunguka, mbingu zikafunguka katika jina la Yesu. Mwezi wa nane mbingu zitafunguka kwa ajili yangu. Mathayo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 14 na kuendelea mpaka wa 16, utaona pale anaeleza ya kwamba Yesu alipopanda kutoka kwenye maji, sauti ikatoka, alafu mbingu zikafunguka. Mbingu zitafunguka katika jina la Yesu. Mwezi wa nane mbingu zitafunguka kwa ajili yangu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Uko tayari kwa ajili ya hii? Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwezi wa nane mbingu zitafunguka kwa ajili yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwezi wa nane mbingu zitafunguka kwa ajili yangu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwezi wa nane. Zitafunguka kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwezi wa nane. Mbingu zitafunguka kwa ajili yangu.
Tunamaanisha nini naposema mbingu zitafunguka? Maana yake kila utakachoomba majibu yatapatikana. Kila utakachokifanya kinaenda kufanikiwa. Unatembea chini ya mbingu zilizofunguka.
Amen.
Matokeo ya mbingu kufunguka yanaelezwa pale, atamwaga baraka. Maana yake baraka zitakuja juu yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I'm walking under open heavens in the name of Jesus in the month of August.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Paza sauti yako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mwezi wa nane mbingu zitafunguka kwa ajili yangu katika jina la Yesu.
Mwezi wa nane. Zitafunguka kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu.
Mwezi wa nane mbingu zitafunguka kwa ajili yangu.
Mwezi wa nane. Mbingu zitafunguka kwa ajili yangu.
Ripo kataramba baba, paza sauti yako. Hey, mbingu mbingu zinaenda kufunguka kwa ajili yako this month, this month.
Mwezi
Ripo kataria baba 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 andere bakateria baba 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 rapo shama kaneria baba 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 endere bo shama katara baba baba andere baba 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 ipakaneria baba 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 ikatara baba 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 inarea baba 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 baba.
Kanda raba ba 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 ba. Yepakata raba ba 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 ba. Yenda raba ba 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 ba. Ipakata raba ba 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 ba. Imakande raba shata. Ipakanda raba ba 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 ba. Yebo shamakata raba. Mbingu zitafunguka kwa ajili yangu mwezi wa nane. Mbingu zitafunguka kwa ajili yangu mwezi wa nane. Rabakana rabababababababa. Yenderebo shakata rabababababa. Yepakana rababababababa. Yanda rabakata rabababababa. Imakanderia ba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 . Yebakanda rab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 a. Yamakanda rababababababa. Ripakata rababababababa. Yata rabababababababa. Yepakata rabababababa. Yeta rabababababababa. Yenderebo shakara babababa. Rakoto robo sandarema. Epakata rabababababa. Endaria bashakata raba. Epakata rabababababa. Epakata rabababababa. Epakata rabababababa. Epakata rabababababa. Katika jina la Yesu. Mbingu zikafunguke kwa ajili yako mwezi wa nane katika jina la Yesu.
Amen.
Hautapitwa kama Yakobo ambaye alilala juu ya jiwe, alafu baadaye akasema hakika hapa ni lango la mbinguni, Mwanzo sura ya 28 mstari wa 17. Lakini mimi sikujua. Hautapitwa kama Yakobo. Ngazi, akaona ngazi, akaona malaika wakipanda na kushuka, maana yake mbingu zilifunguka katika jina la Yesu. Mbingu zikafunguke kwa ajili yako mwezi wa nane. Mwanzo 28 mstari wa 17 na kuendelea mpaka 19, utaona hiyo habari ya Yakobo na mbingu kufunguka. Mwanzo 28 17 mpaka 19 utaona pale, na Mungu ameonekana kipekee na anakwenda kuonekana pia kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Torati, tunaendelea na Torati 28 mstari ule wa 13. Torati 28 mstari wa 13, Biblia anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Haleluya!
Amen.
Katika jina la Yesu, mwezi wa nane nitakuwa juu tu na sitakuwa chini.
Amen.
You are walking on top, on top, on top, on top. Mwezi wa utakuwa juu tu. Utaandika pale katika jina la Yesu. Mwezi wa nane nitakuwa juu tu na sitakuwa chini.
Come on.
Haleluya! Utakuwa juu tu na utakuwa chini. Na hizi ndio habari njema kwa wale wote waliokuwa wanatamani kukushusha chini, katika jina la Yesu. Mwezi wa nane wanaenda kuaibika.
Amen.
Mwezi wa nane wanaenda kuaibika.
Amen.
Watu wote waliokuwa wanapambana kukushusha chini, katika jina la Yesu Kristo. Mtu yote ambaye anapambana kukushusha chini, hiyo ni dalili kwamba ye mwenyewe yuko chini, kwa sababu ili mtu akushushe chini lazima ye mwenyewe awe chini. Katika jina la Yesu Kristo, mwezi wa nane nitakuwa juu tu na sitakuwa chini.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Andika pale katika jina la Yesu, mwezi wa nane nitakuwa juu tu na sitakuwa chini.
Amen.
Haleluya.
Itakuwa juu tu. Anasema kwenye Zaburi 113 mstari ule wa 7 ya kwamba humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Hauwezi ukaendelea kubaki chini. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, humwinua mnyonge na masikini kutoka jaani na kumketisha pamoja na wakuu. Katika jina la Yesu, mwezi wa 8 nitakuwa juu tu. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 8. Katika jina la Yesu, mwezi wa 8 nitakuwa juu tu na sitakuwa chini. Inua mikono yako juu, paza sauti yako. Today we are praying prophetic prayers. Tunaomba maombi ya kinabii. Haleluya, haleluya.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sijasikia sauti yako, paza sauti, sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mwezi huu wa 8 nitakuwa juu tu na sitakuwa chini, katika jina la Yesu.
Mwezi wa nane. Nitakuwa juu sitakuwa Katika jina la Yesu.
Mwezi huu wa 8 nitakuwa juu tu na sitakuwa chini.
Mwezi wa nane. Nitakuwa juu sitakuwa chini.
Biashara yangu itakuwa juu, familia yangu itakuwa juu, kazi yangu itakuwa juu, huduma yangu itakuwa juu.
Biashara yangu itakuwa Familia yangu itakuwa Kazi yangu itakuwa Huduma yangu itakuwa
Tamka kwa nguvu, tamka kwa nguvu, sema katika jina la Yesu, mwezi wa 8 nitakuwa juu tu na sitakuwa chini, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Mwezi wa nane. Nitakuwa juu tu na sitakuwa chini. Katika jina la Yesu.
Mwezi wa 8 nitakuwa juu tu na sitakuwa chini, katika jina la Yesu.
Mwezi wa nane. Nitakuwa juu tu sitakuwa chini. Katika jina la Yesu.
Mwezi wa 8 nitakuwa juu tu na sitakuwa chini.
Mwezi wa nane. Nitakuwa juu tu sitakuwa chini.
Rapakataria baba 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 baba. Yeah! Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Emakate ribakano. Matora baba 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 baba. Yende rebakatoria bashaga. Ye ketere baba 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 baba. Yanda raba baba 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 baba. Epakatarianda raba baba baba. Akata. This is your month of acceleration. Ya ba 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 ba. Ya re ba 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 ba. Ya na ra ba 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 ba. Huu ni mwezi wako wa kuinuka. Huu ni mwezi wako wa kuinuka. Yebo kande riba shata raba. Ekata raba ba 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 ba. Yande ria ba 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 ba. Raba kata raba ba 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 ba. Yenda ria ba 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 ba. Yebo kata raba ba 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 ba. On this month of June, of August, I'll be above only and not beneath. Ribakanda raba ba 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 ba. Hakuna atakaye kushusha, hakuna atakaye kushusha, hakuna atakaye kushusha. Rapakande ribakata repo shanda raba shanda rapakata riaba baba baba ipakande riaba baba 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 yato riaba baba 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 yende rebo shama yepo kanda raba yepo kata raba yende reba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Kila atakayejaribu kukushusha moto kamwakie katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, waliochimba mashimo, waliokuchimbia mashimo wakatumbukie wenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Waliokuchimbia makaburi wakazikwe wenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Waliokuwekea mitego wakanase wenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Walio Walioandaa kuaibika kwako, waliosubiri kuaibika kwako, wakaaibishwe wao katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza kinabii juu ya maisha yako, mwezi huu wa nane utakuwa ni mwezi wako wa mambo mapya katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza juu ya maisha yako na familia yako, mwezi huu wa nane mambo makubwa yanaenda kutokea na kutendeka katika maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu, mbingu zinaenda kufunguka kwa ajili yako mwezi huu wa nane katika jina la Yesu.
Amen.
Mwezi huu wa nane, hata kama ulikuwa chini, unakwenda kuinuka, unakwenda kuwa juu tu na hautashuka kamwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anafanya mambo makubwa, naona miujiza inatokea. Miujiza inatokea kwa watu mbalimbali, miujiza inatokea. Somebody, Mungu anamuinua. Huu ni mwezi ambao mauzo makubwa yanaenda kutokea.
Amen.
Records, keep records. Hiki ndicho ambacho nasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba tunza kumbukumbu mwezi wa nane. Kama hauna diary basi nunua diary mwezi wa nane. Hata kama huwezi kuwa na diary, tafuta notebook. Huo una note vitu vinavyotokea kimoja baada ya kingine katika mwezi wa nane. A lot of things are going to happen in your favor. Mambo mengi mazuri yanaenda kutokea kwa ubora na kwa uzuri kwa ajili yako, na milango inaenda kufunguka mbele yako katika jina la Yesu.
Amen.
Milango inaenda kufunguka mbele yako katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wameitwa kwenye interview, watu wameitwa kwenye interview, na wewe mwingine, hii ndio interview yako ya kwanza. Hujawahi kwenda kwenye interview. Ni kweli umegraduate muda wa kutosha, lakini hujawahi kwenda kwenye interview. This is your first interview. Lakini naona malango yanafunguka kwa ajili yako. This month of August, mambo mapya. There is a turnaround. Kuna mabadiliko makubwa yanaenda kutokea. Kila mtu ambaye anakwenda kwenye interview au umefanya application na hujawahi kuitwa kwenye interview, neema ya Mungu inashuka kwa ajili yako. You are going to receive a call. Unaenda kupokea simu mara baada ya maombi haya, na Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Kuna mtu anaenda kupigiwa simu, mwingine uliahidiwa ya kwamba ulifanya interview wakasema tutakupigia simu, alafu ghafla ukawa umesahaulika. But I'm hearing, nasikia sauti ya kwamba jina lako linaenda kukumbukwa.
Oh yes.
Kama ambavyo mnyweshaji alimkumbuka Yusufu akiwa gerezani baada ya miaka miwili. Katika jina la Yesu, haijalishi muda gani umepita, pokea kukumbukwa katika jina la Yesu.
Amen.
Na mtu anaenda kukumbukwa, jina lako linaenda kutajwa, jina lako linaenda kutajwa. Watu hawatalala mpaka wakutafute, watu hawatafunga ofisi mpaka wakupigie simu, watu hawatatulia, kikao hakitaendelea mpaka habari zako ziwe zimepatikana. Kama ambavyo Samuel alisema kwa mzee Yese, akamwambia ya kwamba hatutaketi mpaka Daudi aletwe hapa. Watu hawatatulia, watu hawataketi mpaka wewe umeletwa kwenye hiyo ofisi. Katika jina la Yesu Kristo, mwezi huu wa nane inaenda kutokea kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Uliandika barua, barua yako ikawekwa chini ya carpet. Kila aliyeweka barua yako chini ya carpet, katika jina la Yesu, Mikono yake inaanza kuwaka moto kuanzia saa hii. Mikono yake inaanza kuwaka moto kuanzia saa hii. Naona barua zinatolewa kwenye mafaili, naona barua zinatolewa kwenye maeneo. Mwingine ulipewa promotion, umepandishwa cheo na barua yako ilishaandikwa, lakini kuna mtu ameishikilia. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo barua inakwenda kuwa released in 24 hours. Ndani ya masaa 24 barua inaenda kutoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Naona mtu uko na property ya thamani, uko na mali ya thamani na unataka kuiuza, na watu wengi umepokea ahadi kutoka kwa zaidi ya watu watatu. Kila mtu anakuja anasema we are coming back, we are coming back, tunarudi, tunarudi, tunarudi. Wengine mpaka ilifika point wakachukua account number yako. Wengine mpaka ilifika point wakachukua account number wakasema tunaenda kudeposit pesa, lakini haikutokea. Kuna kitu kinaenda kutokea ghafla mara baada ya maombi haya. I'm seeing a turnaround in the name of Jesus. Watu wanakuja kwa speed baada ya sasa, na ndani ya masaa 72, within 72 hours. Oh, hiyo biashara inaenda kukamilika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watu sio watarajia wanaenda kuja, na Mungu anaenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Naenda kuomba kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa. Neema ya Mungu inaenda kukugusa mahali pale ulipo. Zaburi 20, Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma neno lake na kuwaponya na kuwakomboa katika maangamizi yao. Zaburi 107 mstari wa 20, Zaburi 103 mstari wa 3, akuponya magonjwa, akusamehe makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa, ushibisha mema uzee wako, aukomboa uhai wako na kaburi. Zaburi 107 mstari ule wa 20. Isaya 53 mstari wa 5, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24, aliyachukua madhaifu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa neema ya Mungu iliyoko mahali hapa, unaenda kupokea uponyaji usiokuwa kawaida katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hautabaki jinsi ulivyo. Naona Mungu anaponya watu siku ya leo. Mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa. Oh, na sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mungu anatenda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza uponyaji kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Amen.
Maumivu ya kila aina yanayosumbua mwili wako, na amuru ya maumivu ya kuachie katika jina la Yesu.
Amen.
Na ziamuru hizo fibroids ziondoke kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Naona uvimbe unaondoka, uvimbe kwenye tumbo unaondoka. Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Amen.
Wengine uko na gout, gout zinakusumbua sana, maumivu makali kwenye magoti, na wakati mwingine mpaka unashindwa kutembea. Katika jina la Yesu Kristo, hayo maumivu yanaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naona fizi zako zimevimba, una vimbe katika fizi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na amuru kila aina ya uvimbe na kila shida kwenye kinywa, shida ya aina yoyote ile kwenye kinywa chako, iwe ni meno, iwe ni kitu chochote kile, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
You have a problem with breathing.
Is it bronchitis or chochote kile, iwe ni asthma, iwe ni bronchitis, chochote kile, iwe ni na tuberculosis, aina yoyote ya shida iliyopo kwenye mfumo wa upumuaji, mapafu yana shida, unashindwa kupumua vizuri, na hivi unatafuta hewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu operation inafanyika sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Umepata ujauzito lakini umeanza kuona blood, umeanza kuona damu, damu, damu. Umepata ujauzito na una wasiwasi kama hiyo mimba itaendelea kukaa. Hili ndio neno la Bwana ya kwamba hesabu ya siku zako ataitimiza. Hesabu ya siku zako ataitimiza. Kutoka 23:26. Hesabu ya siku zako ataitimiza. Huyo mtoto atakaa tumboni kwa miezi 9 na atazaliwa salama na atakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Atakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana. And I'm hearing the name Joseph. I'm hearing the name Joseph. Hata nasikia jina Joseph, Joseph, Joseph. Ripo shama kata riaba kana. Mungu anaenda kukupa mtoto wa kiume na utamwita jina lake Yusufu, utamwita jina lake Joseph, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Umekuwa ukimwamini Mungu kwa ajili ya uzao wa tumbo na hujapata mtoto, neema ya Bwana inakwenda kushuka juu yako kwenye tumbo lako la uzazi. Kaweka mikono yako kwenye tumbo lako, Mungu anaenda kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea mtoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akutendee mema, Mungu akutendee muujiza. Mwezi wa 8 huo ni mwezi wa mimba kutunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado,
Bado ninakuamini,
bado ninakuamini, bado, bado, bado ninaku kimbilio langu, kimbilio, umebaki, umebaki mwenye msaada, msaada, oh, umebaki mwenye.
bado ninakuamini, kimbilio langu umebaki mwenyewe, msaada wangu umebaki mwenyewe.
Wakati tunahitimisha maombi haya, nataka nikupe fursa nikutambulishe kwenye kitabu namba 1 cha maombi Tanzania. Kitabu namba 1 cha maombi Tanzania, kitabu kilichokuwa na mguso usiokuwa wa kawaida, kitabu ambacho ukianza tu kukisoma unaanza kusikia moto, unaanza kusikia moto na waka kwa ajili ya kuomba. Na hiki si kingine, ni kitabu kinachoitwa Mwanamke Mwombaji. Mwanamke Mwombaji ni kitabu chenye nguvu, maneno yake yamebeba nguvu isiyokuwa ya kawaida. Pata nakala yako sasa hivi ya kitabu namba 1 cha maombi Tanzania. Pata nakala yako sahihi, kinapatikana kwa gharama nafuu sana ya shilingi 15,000 tu. Na piga namba hiyo 0756636264 na utawasiliana moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Pastor Anni Kaleb, na atakutumia hiko kitabu, utakipata kwa haraka iwezekanavyo. Hakikisha katika ni ile ile 0756636264, 0756636264. Hakikisha Unatuma sadaka yako pale na Mungu aenda kubariki. Ibada haiwezi kukamilika pasipo sadaka. Ibada haiwezi kukamilika pasipo sadaka. Kwa hiyo tuma sadaka yako katika namba hiyo, ukimwambia Mungu najiungamanisha na neema ya Mungu ya mambo mapya yanayoenda kutokea. Wakati unaenda kutoa, wacha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, wabariki watoto wako wanapoenda kutoa, ukawabariki, watende mema. Asante Yesu kwa sababu wameshiriki maombi hayo, wameziona baraka, na baraka hizi zikaendelee tena na tena, na mbingu zikiwa wazi kwa ajili yao. Na asante kwa sababu utawezesha pia siku ya kesho kushiriki kikamilifu kwenye maombi haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Kesho itakuwa mlipuko usiokuwa wa kawaida. Kesho utakuwa na maombi yenye nguvu sana, na usithubutu kukosa. Hakikisha unashiriki na waambie watu wawili watatu ya kwamba tuko kwenye maombi ya Shushani. Hakikisha una tune in kwa ajili ya kuomba pamoja. Inapendeza tunapoomba pamoja. Haleluya. Mungu Baba, bariki watoto wako na ukawe pamoja nao katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe.
Kurejeshe,
Oh, nikurejeshe, anasema
kurejeshe, anasema
njoo kwangu oh, nikurejeshe, oh, nikurejeshe,
kurejeshe, kurejeshe, anasema
anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe,
kurejeshe,
oh, nikurejeshe, anasema
anasema
njoo kwangu.
kurejeshe.
Salamu nyingi sana kutoka kwa Mama Shushani. Mama wa watoto wengi, sauti ya dhahabu, sauti ya kinabii. Anawasalimia sana. Mungu awabariki sana.